Maana wanataka wafunguke masikio polepole, wakiambiwa Yesu ni Bwana, wakiambiwa wacha bangi, waambiwa polepole watu wafunguke. Lakini Bwana mwenyewe anasema, piga kelele uhubiri watu wangu kosa lao, waambiwe wasikie, waambiwe wasikie au wakatai. Mambo ni mawili. Maandiko yanasema Mathayo 16:16, Mathayo 16:17, enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Verse 15 ikasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa. Judgment after kuhubiri na watu. Kwa sababu Bwana anahubiri watu kwa maana anawalazimisha watu waokoke. Anataka Injili ihubiriwe iwe ushuhuda. Ushuhuda tulio nao ni kwamba tunahubiri Injili kuwa ushuhuda ya kwamba Yesu alizaliwa akaja kwa mwili, naye akafa duniani hii, akaenda msalabani, na madhabahu ya Mungu iko pale Kalvari, mahali ambapo damu ya Yesu ilidhihirika. Leo hii tunatazama Kalvari, tunahubiri habari ya Yesu Kristo ili watu wote waingie katika wokovu wa damu ya Yesu. Wakubali kuosha dhambi zao, wakubali kusamehewa makosa yao, wachawi wawache uchawi kama vile ilitendeka wakati mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Filipo anahubiri Samaria, Matendo ya Mitume 8, wachawi mpaka mchawi anaitwa Simon akaja akasikia habari hiyo na akakubali kuokoka na akabatizwa. Hiyo inamaanisha nini? Huyo ni mchawi aliyesema, wacha nikaribie hii mambo, maana ni mazuri kuliko yale yangu. Lakini kuna wachawi wengine wanaitwa kina Helima, kazi yao ni kutia wanaohubiriwa moyo vibaya ili waiache Injili, au wanarogwa kupitia neno la Bwana. Na hao ilitendeka Matendo ya Mitume walikutana na Paulo. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye husikia neno la Mungu likitajwa kwake ni kama mshale, ni mtu mwovu, hataki kuokoka. Na maandiko yanasema, mwanangu geuka, mwanangu badilika, mwanangu jamani, mwanangu utaangamia, mwanangu unafanya dhambi, lakini pesa inaenda kukuangamiza. Leo unakula nyama ya kuku, lakini leo kwa shida. Hivyo Bwana ana uwezo wa kusomesha mtoto wake, hata mpaka wanaongana, anaenda anakuwa askari, anakuwa mwanajeshi, anaenda mpaka ng'ambo, na wako mbona watakuwa machokoraa. Ni vizuri kugeuka, kwa maana wakati utalewa sana utawachana na mkeo na maisha ya mkeo iko chini, kwao hawajiwezi, mwisho watoto watasambaratika. Maana mke wako ataolewa na mwanaume mwingine, na mwanaume mwingine atamfanya kuwa mke wake. Na wewe unaangamia, na hata ukienda kuwa mhubiri sio kama mhubiri. Na mhubiri hawezi kuwa wife wa mtu, labda awake mtoto.